Mwenda wapi?
Tunaenda Dandora.
Ah. Ngoja, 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 ngoja. Wapi simu yangu?
Sijui, kwani hauna?
Ah, sina. Hapana. Ah, acha niangalie. Ah, kumbuka. Si nilikupatia wakati simu yako ilishiwa na pesa?
Ni sawa, lakini vile nimeweza kutumia nikakurudishia.
Hapana, hukunirudishia.
Nilikurudishia simu yako.
Rudishia saa ngapi na ulinirudishia wapi?
Kule kwa nyumba ya nyanya. Kumbuka vizuri.
Ah, hukunirudishia. Umenikosea. Na unajua ni fala sana. Utanunua hiyo simu bwana.
Siwezi nunua simu, nilikurudishia simu yako.
Marafiki, mbona msipige hiyo simu muone iwapo kuna mtu ataichukua?
Yenyewe piga nambari yangu.
Simu yangu haina pesa, sasa siwezi piga.
Ah, unanikosea.
Hapana, nilikurudishia simu yako.
Nyinyi ni ndugu.
Ndio.
Basi pendaneni na kuheshimiana, kwa maana hiyo ni ya maana kuliko simu. Hii itafanya kazi. Mbona msitumie hii simu yangu kuipiga muone iwapo kuna mtu ataichukua?
Ni sawa.
Oh. Ah, ndio hii.
Unaona? Kumbe ulikuwa umeweka simu yako kwa bag. Unadhani naweza nunua simu na nilirudishia? Siwezi. Tumia akili.
Ah. Pole, nilikuwa tuna wasiwasi. Nisamee.
Ni sawa.
Haya, mko tayari twende?
Ndio.
Tayari. Asante kwa kurudisha amani kati yetu.
Na Yesu alisema, heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Na nafikiri wewe ni mmoja wao.
Ndiyo, lakini ni kwa neema ya Mungu tu. Na Mungu aibariki safari yenu.
Asante.
Mungu, nakushukuru kwa baraka zako na nakuomba unifanye niwe mpatanishi kila wakati.
Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.